Harakati za Bongo.
Rafiki yangu sana Mwana FA. Mwana FA juzi amelaunch body spray. Na mimi tayari kumbe kichwani kwangu kwenda kulaunch body spray. Alivyo launch nikaona Mr. Unajua kuna kibiashara kushindana ni nzuri. Lakini kwa nini mtu alaunch mwezi mmoja afu mimi leo ningekuja hapa nazungumza habari ya body spray? Yaani mngeniona Haji ni kichaa. Kwa hiyo umeona nilichofanya ni kuachana tu fursa. Kwa sababu hizi ni fursa tu. Kwa hiyo nimeona ndugu yangu yeye apige body spray, mimi napiga huko. Tukikutana hapa katikati hapa tunaachiana njia tu, au sio? Lakini mimi nadhani kwa kipindi hiki tuendelee kumuunga mkono Mwana FA, yeye ndio alokuwa na spray iko mtaa. Kwa sababu ukiwasaidia, mimi nikipata kidogo, manake kuna watu watafaidika. Indirect nao utafaidika na serikali itafaidika kwa sababu tutalipa kodi. Kwa hiyo that's it. Kuna swali lingine? Sitegemei maswali ya Kisimba hapa kwa sababu
Ndio. Haji, umekuwa na vitu vingi kwa sasa, umekuwa Simba na wasemaji, umekuwa Haji Foundation, umekuwa Asas. Umejipangaje kukabiliana na hivyo vitu vyote? Sababu wewe ni mtu mmoja. Kwa vitu vyote vinavyotakiwa watu wataka kuone wewe kama Haji.
Mimi nina shida kidogo ndugu zangu. Shida yangu, msidhani kwamba na changamoto. Yaani mimi nina changamoto sana. Si watu wengi wanafurahia kukuona hapo ulipo mwanadamu. Tena wengine wanaweza wakawa watu wako karibu sana. Hata leo hivi nikilonji nikisema hii, najua kuna wengine tena watu wangu hasa wanaumia kweli kweli. Lakini yao ni Watanzania. Sasa mimi kujipanga, ndio maana nina management na watu ambao wananisaidia kwa kila hali. Na management nafanya kazi yake, lakini na wasaidizi wangu binafsi. Wengine mnaona hao wapiga picha wapo hapa, yuko hapo, wako wawili. Na watu ambao wananisaidia kwa sababu peke yangu siwezi. Mimi hata ku run social media na watu wananisaidia kabisa. Of course naandika mwenyewe caption na nasema hiki kiende, hiki kisiende. Lakini wao ndo wanaposti, wao ndo wakati mwingine hata kujibu mimi siwezi kuitaweza wapi? Message elfu, comments 5,000, 6,000 huwezi kujibu. Kwa wakati mwingine kupambana hata na kina maanda dogo unawachia vijana tu, watu wanaona kama haja apambana. Kwa hiyo ni kazi kweli, kazi sana, lakini Haji Manara Foundation mimi nitakuwa ni mwenyewe tu, lakini kutakuwa na mtu ameajiriwa kutoka asubuhi mpaka jioni anasimamia hiyo. Katika jambo hili nitakuwa very serious. Katika jambo nilokusudia mwaka huu nilifanya very serious, ni jambo langu la kazi la Simba Sports Club, lakini la pili ni kuboost Haji Manara Foundation na products zangu. Wengine hao ni kuwatangazia products zao, Asas, SportPesa, lakini wiki hii kama nilivyowaambia naingia endorsement na kampuni nyingine. Ndio maana yake ni kutengeneza Haji, lazima utengeneze sasa kama institution, usiishie tu Haji Manara. Unajua mimi ule umaarufu wa kizamani ule, babangu mimi alikuwa maarufu sana. Nakumbuka siku moja nilikuwa naenda kusoma Mbeya sekondari. Nafika pale baba sio alisahau ada au si ndo alitaka kutumia tu influence ya umaarufu. Afika pale naingizwa tu shule. Ananiambia headmaster, ada nitakuletea wiki ijayo. Manara wewe usijali bana, mwache tu mtoto hata mwezi ujao ulete. Yaani sisahau hiyo kitu. Alitumia tu maarufu. Nimesoma pale miezi 6 mwanzo hata sijalipa. Wachezaji mpira wa zamani akaenda sokoni, unakuona pale Kisutu pale. Unakuona na mzee pale anapaki gari, yani watu, mtu mwenyewe ananunua kikapu mwenyewe, yule mwenye kuuza anaweka mwenye mchele, nazi, si korosho, nini, nyama bure. Mimi sitaki umaarufu huo. Yaani umaarufu tu huo wa kuwa wewe una jina kubwa, unaandikwa magazetini, mabibi wengi, hapa nataka mimi. Nataka umaarufu unatengeneza paketi. Alafu unasaidia jamii yako. Asante.
Harakati za Bongo.